Ulishawahi kujiuliza kwamba unapofanikisha jambo fulani, kwa nini kila wakati unaulizwa kwamba umeenda wapi? Ila unashangaa hauulizwi kwamba umesoma nini, umesomea wapi na ulifundishwa na nani? Kumbuka, kwenye maisha ya mwanadamu yeyote aliyofanikiwa kuna siri isiyoonekana, na siri ile ndio inaweza kufanya uzidi kufanikiwa zaidi au ushindwe kuzidi kumove on na ukate tamaa kwenye maisha. Nataka nikuulize swali kwamba wewe una siri gani nyuma ya pazia ambayo inakupa nguvu ya kuzidi kufanikiwa? Watu wanaofanikiwa hapa duniani sio wale wenye misuli mikubwa, wenye nguvu kubwa, wenye maumbo makubwa ya kimwili, lakini wale watu ambao wamefichwa kwenye nguvu isiyoonekana. Kumbuka, haijalishi wewe ni bouncer, haijalishi unatumia nguvu kwenye kutafuta pesa, haijalishi muda mwingine unashindwa kulala, unapambana usiku na mchana kutafuta pesa, lakini kumbuka, ili ufanikiwe, tafuta kuwa na nguvu isiyoonekana. Nguvu isiyoonekana ndo nguvu namba moja ya kukufanya uonekane. Ili uwe maarufu hapa duniani, unahitaji nguvu isiyoonekana. Ili uwe mtu bora wa thamani, unahitaji nguvu isiyoonekana. Ulishawahi kujiuliza ndani ya maisha yako kwamba kwa nini kuna watu uliona ni wanyonge, wadhaifu, ambao muda mwingine ulikuwa unawadiscredit kwenye maisha yako, unasema ah, huyu hapa hawezi akafanikiwa, huyu hapa anafeli sana darasani, huyu hapa hata sio mwelewa. Lakini kwa nini wale watu ambao uliwaona ni wanyonge, wadhaifu, lakini sasa hivi ndio watu wamefanikiwa, wamefika mbali, na muda mwingine wametengeneza historia ya kudumu hapa duniani? Kumbuka, wale watu ambao unaona wamefanikiwa wana kitu nyuma ya pazia ambacho kinazidi kuwapa nguvu, kuwaimarisha na kuwafanya wafanikiwe. Nguvu isiyoonekana ni nguvu gani na unahitaji nini ili uwe nayo? Nguvu isiyoonekana ni ile sauti ya ndani inayokuambia kwamba wewe ni nani, unataka kuwa wapi na ufanye nini mpaka utimize ndoto zao. Inawezekana wewe ni mtu ambaye umekuwa ni mtu ambaye huna sauti ya ndani inayokuambia wewe unaweza, unaweza kufanikiwa, unaweza kuwa mtu fulani, unaweza kupiga hatua fulani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kama ulikuwa huna sauti ya ndani inayokutia moyo, sauti ya ndani inayokuamsha hata kama umechoka, sauti ya ndani inayokuambia usigairishe mambo hata kama ulikuwa unasema sina nguvu, mimi siwezi nikasonga mbele. Anza kupambana kuwa na sauti hiyo ndani. Sauti ya ndani unao uwezo wa kuanza kujenga kuanzia leo. Anza leo kujitamka kwamba hakika mimi nitafanikiwa, hakika mimi nitafika mbali, hakika mimi nitakuwa mtu bora na wa thamani, hakika mimi lazima niwe bilionea, hakika mimi siwezi nikachoka, hata kama nipondwe, hata kama nipigwe mawe, hata kama nizuie, hata kama nikatishwe tamaa, lakini lazima hii ndoto yangu ifanikiwe. Na ili uweze kuwa na kile kitu, uanze kuwa na sauti, anza kupanga malengo yako, anza kuwa na ndoto zako, anza kuwa na kitu ambacho ni solid, vivid, kwamba mimi baada ya miaka fulani au mimi kabla ya kuondoka hapa duniani kitu hichi lazima nikijenge na nikiache kama historia ya kudumu hapa duniani. Anza kutengeneza picha halisi, hata kama sasa hivi haionekani, ijenge ndani ya akili yako. Anza kupambana mpaka uipachike na ianze kuonekana, na hapo ndio utaanza kupata nguvu isiyoonekana. Watu waliofanikiwa, jua kwamba wana nguvu isiyoonekana. Usipoanza kujenga leo kwenye maisha yako, utaishi kama mtu wa kawaida, utaishi kama mtu anayedharaulika, utaishi kama mtu ambaye hatoweza kufika mbali na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Amua leo kupambana, hakika unaweza kuwa bora, hakika unaweza kufanikiwa, hakika utastawi na kuwa mtu bora sana hapa duniani. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, muwe na nguvu zisizoonekana zitakazowafanya mfanikiwe, mfike mbali, muwe watu wakuu, na hakika leo ni siku yenu ya kuwa watu bora na wa thamani hapa duniani. Nawapenda sana and see you on the next lesson.